Tumekuja kata ya Mbezi Juu ikiwa ni utaratibu wa ambao tumejiwekea wa kupita kata kwa kata kusikiliza changamoto za wananchi. Wananchi wetu wengi sana wana changamoto kwenye maeneo yao. Tukikaa ofisini, wengi hawapate fursa ya kuja ofisini na kupata nafasi ya kusikilizwa vya kutosha. Kwa hiyo tumeamua, kwa sababu mfumo wetu wa nchi umetutengenezea mfumo wa ugatuaji wa madaraka kwenda chini, na kwenye decentralization moja ya kitu cha msingi ni kushusha huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo na mimi nikasema no, katika mazingira ya Kinondoni ambayo yana changamoto kubwa, lakini pia yana population kubwa sana ya wananchi, ni vema kutengeneza mfumo ambao utaturahisishia kuwafikia. Kwa hiyo tukatengeneza utaratibu na sasa tumeanza na Mbezi Juu kama kata. Leo tumesikiliza wananchi wa kutosha, na bahati nzuri na ninyi mlikuwepo mmeona. Tumesikiliza changamoto zao na nyingi changamoto zao zinatatulika, lakini kinachosikitisha unakuta mtu ana changamoto ya miaka 10, miaka 20, miaka 15 amekaa nayo inamtesa, lakini ni changamoto ambayo inahitaji kazi ndogo tu kuitatua. Changamoto kubwa ambazo tumekutana nazo ni za ardhi na hasa za mipaka, lakini nyingine ni barabara na maji, na kwa kweli ni changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, na sisi kama viongozi tuliopewa dhamana ya kushughulika na changamoto za wananchi tunapambana, na ndio maana umeona tulikuwa na wenye viti wote wa serikali za mtaa ndani ya kata hii, tulikuwa na mwakilishi wa mbunge, lakini tulikuwa na mheshimiwa diwani mwenyewe wa kata hii ambao tumekaa nao muda wote pamoja na watendaji wao, lakini na maafisa wa idara zote ambazo zinaunda manispaa yetu ya Kinondoni. Tumesikiliza changamoto za wananchi, na kama mmewasikiliza wanasema wenyewe kwamba wameridhika na huduma ambayo tunawapa. Na huu ni mwendelezo wa kupita kata zote 20. Tumeanza leo, tutaendelea tena Jumanne, siku zote za kazi zinazofuata mpaka tumalize kata zote 20. Lakini tukimaliza tu kata 20 sasa tutaenda kufanyia kazi changamoto na kurudi kufanya mikutano ya hadhara kwenye kila kata tuliyopita, ili kuwajulisha wananchi na kuwaletea majibu ya kile ambacho walitulalamikia au walitueleza kama changamoto kwao, kwa sababu ndio wajibu wa kiongozi. Kiongozi kazi yake sio kuhangaika au kupigiwa makofi. Kiongozi kazi yake ni kuhangaika na changamoto za wananchi. Anapotatua changamoto ndio nafasi yake, ndio sehemu ya uongozi inapoonekana. Kwa hilo tumelifanya na sasa tutaenda kwa ajili ya kupitia. Kwa mfano leo tumesikiliza watu 38. Au watu 38 kila mmoja ana jambo ambalo lina miaka 2, 3, 4 mpaka miaka 20. Sasa kuyapitia haya yanahitaji utulivu, yanahitaji muda wa kutosha kuchambua na kutengeneza, kutafuta ushahidi na uhalisia wa malalamiko, na baadaye kutafuta namna nzuri ya utatuzi. Tukitatua sasa tutakuja kufanya mikutano kwa ajili ya kuwajibu wananchi yale ambayo tumeyabaini kwa kila mmoja aliyelalamika. Kwa sababu kuna yale ambayo wamekuja wajumbe wa nyumba kumi kulalamika kwa niaba ya wananchi wengi kwenye maeneo yao, na kuna yale ambayo wamekuja watu binafsi kuyalalamikia kama sehemu ya kero zao, na kuna yale ambayo wameongea wenye viti kama wawakilishi wa wananchi kwenye mitaa yao, na kuna yale yameongelewa na mheshimiwa diwani, na kuna yale ambayo yameongelewa na mwakilishi wa mbunge. Kwa hiyo yote kwa pamoja yanajenga kero za kata ya Mbezi Juu, na wajibu wetu ni kuhakikisha tunayatafutia majawabu. Asanteni.
Lakini kipekee kabisa namshukuru sana mkuu wa wilaya na jopo zima ambalo ameshuka nalo katika kata yangu ya Mbezi Juu. Mambo mengi ambayo tumeyasikia hapa, matatizo ya wananchi ambayo ameyachukua, mengine yamepatiwa utatuzi hapa hapa. Niseme tu kwanza namshukuru sana kwa kuja. Pia nashukuru sana kwa kazi ambayo ameianza, ni kazi nzuri ambayo kiukweli itaturahisishia sana sisi kama madiwani, lakini pia itaturahisishia na wenye viti wetu wa mitaa, kwa sababu kama changamoto zote zitatatuliwa, basi ina maana kwamba hata sisi kazi zetu sasa zitakuwa ni za ufuatiliaji mdogo mdogo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana mkuu wa wilaya kwa hiki ambacho amekianzisha, na imani kubwa sana na yeye, na nina imani kwamba tutafika mbali na ataendana na kasi ambayo sasa hivi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anayo, kwa sababu ukiangalia na yeye amekuja kwa picha ya tofauti sana, japo watu wengi walizani kwamba labda inaweza ikawa tofauti kidogo kidogo, lakini mama anaonekana ana kasi zaidi. Ana kasi zaidi, yani pale ambako Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ameishia, basi mama sasa anakuja kwa spidi kubwa sana. Kwa Kwa hiyo tuna uhakika kwamba nchi yetu itaendelea kupata maendeleo na tutasogea zaidi, kwa sababu tunaona hata sasa kama tayari mkuu wa wilaya ameshuka huku chini, tunategemea pia mkuu wa mkoa atashuka, tunategemea na mawaziri wote watashuka kuja kusikiliza kero za wananchi na kuzitolea utatuzi. Maana hilo ndio lililotupa nafasi au dhamana ya kuwepo sisi katika meza hii.
Zaidi tunamshukuru mkuu wa wilaya. Alichofanya leo kitakuwa ni utatuzi wa kata ya Mbezi Juu. Tunamshukuru sana, tunaomba aendelee. Wenye viti wa serikali ya mtaa Mbezi Juu, tunatoa shukrani zetu wote kwa pamoja kwamba hiki kitatuhamasisha ili tuendelee kufanya kazi vizuri, kwa sababu kwanza anatusikiliza kero zetu.
Kwa jina naitwa Frank Mwanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Kati, hapa tulipofanyia mkutano, ofisi iliyoko hapo nyuma. Kwa kweli nimefurahishwa sana kwa kitendo cha mkuu wa wilaya kuja pamoja na watendaji wake wote kusikiliza kero zetu. Tumefarijika sana, kero mbalimbali zimetatuliwa. Tunasema asante sana wilaya ya Kinondoni kwa kuja kusikiliza wananchi. Ninashukuru kwa hilo na Mungu azidi kuwabariki. Karibuni sana Mbezi Kati, kata Mbezi Juu. Asanteni sana.